Naomba ni utaarifu umma na Watanzania wote kuhusu maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa niaba ya serikali na kamati ya maandalizi kitaifa, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha amani nchini na kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya wananchi wote. Ndugu wananchi, maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka huu 2022 yataadhimishwa kwa kauli mbiu inayosema miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Kauli mbiu hii inaonyesha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha uchumi unaojikita katika maendeleo ya watu kwa kufanya mabadiliko katika sekta zote za kiuchumi na kijamii ili kufikisha neema na maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania. Ndugu wananchi, maadhimisho ya sherehe ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka huu 2022 zitafanyika kwa midahalo na makongamano mbalimbali yatakayofanyika katika wilaya zetu zote hapa nchini kwa kujadili na kutafakari kwa pamoja na kukumbuka tulikotoka, tulipo na tunakoelekea kuhusu maendeleo endelevu ambayo nchi yetu adhimu Tanzania imeyapitia na kuyafikia. Aidha, midahalo na makongamano hayo yatatanguliwa na ratiba mbalimbali kwa viongozi wa mikoa na wilaya kufanya shughuli za kijamii kama vile kufanya usafi katika maeneo ya huduma za kijamii kama hospitali, shule, nyumba za wazee na makundi yenye mahitaji maalum, lakini katika maeneo yetu pia ya kuishi. Hivyo sherehe za mwaka huu hakutokuwa na gwaride wala shughuli nyingine za kitaifa ambazo zitafanyika kwenye uwanja mahala pamoja. Kwa muktadha huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza nishirikiane na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya midahalo na makongamano hayo ili kujiridhisha na matokeo yake. Hivyo katika kutekeleza maelekezo hayo, ofisi hizi zimetoa maelekezo kuhusu ratiba kwa ajili ya kurahisisha uendeshaji wa shughuli za maadhimisho kwa mwaka huu kwenye mikoa yote na wilaya zote nchini. Ndugu wananchi, naomba kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee sana kumshukuru Mheshimiwa na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameamua kwa fedha zote shilingi milioni 960 ambazo ilikuwa zimetengwa na wizara kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa mwaka huu 2022 zipelekwe Ofisi ya Rais TAMISEMI na zitumike kujenga mabweni katika shule 8 za msingi za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, hii ikiwa ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwajali na kuwajengea mazingira rafiki watu wenye mahitaji maalum hapa nchini. Hili ni jambo kubwa la kishujaa na la kupongezwa sana na wananchi wote wa Tanzania. Katika kukuza uzalendo na kusherehekea maadhimisho haya pamoja na maadhimisho mengine ya kitaifa kama vile sherehe za Muungano, ofisi zote za serikali hapa nchini zipambwe kwa bendera za rangi ya taifa pamoja na picha ya Mheshimiwa Rais mbele ya ofisi zetu zote za serikali. Ndugu wananchi, naomba kutumia fursa hii kuhamasisha wananchi wote kushiriki ipasavyo midahalo na makongamano katika wilaya zote na kujadili kwa kina kuhusu maendeleo endelevu katika miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania na hasa kwa Tanzania bara. Aidha, wananchi wote tujivunie tunu Za taifa letu na miaka 61 ya uhuru wetu, maana hatujafika hapa kirahisi rahisi. Iko kazi kubwa iliyofanywa na ndio maana tumeweza kufika hapa tukiwa salama na nchi yetu ikiwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.